Parties are the most important institutions in a democratic nation. We'll be checking on how they undermine democracy in the Kenyan constitution and also how it promotes democracy. In this video, I'm going to show you, and maybe we are going to tackle on how it undermines democracy in Kenya and maybe how the political parties lead to promoting democracy in Kenya.
Political parties are indispensable institutions in any democratic system because they provide citizens with a platform to participate in governance, contest for leadership, and influence public policy. In Kenya, the Article 99 of the Kenyan Constitution 2010 requires political parties to promote democracy, uphold national unity, respect human rights, and practice good governance. During the 2022 general election, political parties played a significant role in shaping political competition, mobilizing voters, and facilitating leadership transition. However, the elections also exposed persistent challenges such as ethnic politics, weak internal democracy, party defections, and influence of money in politics. Therefore, while political parties have strengthened Kenya's democratic process in several ways, they have also undermined democratic principles through practices that weaken accountability and inclusivity.
Political parties provide a platform. They represent different social and economic interests. Coalitions like Kenya Kwanza brought parties together. This enhanced representation in parliament. Political parties encouraged millions of Kenyans to register and participate in the electoral process. The Kenya Kwanza Alliance and Azimio la Umoja One Kenya Coalition held nationwide campaigns, rallies, and civic engagement activities that increased political awareness. Through their manifestos, parties offered voters alternative formed electoral choices. Recruitment and nomination of leaders. Political parties identify, recruit, and nominations. Kenyans will present candidates for all seats, ensuring continuous representation at all levels.
Kuna njia mingi ambayo political parties zina promote democracy in Kenya. Na njia ya kwanza kabisa ambayo hizi political parties zina promote political parties ni kwamba uhuru wa kujieleza. Mtu akiwa na uhuru wake unafanya mtu pia anakuwa na uhuru wa kufanya kitu fulani. So kuna hiyo kitu inaitwa like being willing to do something yenye inakufaa. Kwa mfano umekuja na umekuwa huru wa kufanya kitu fulani. Kwa mfano tunaalawiwa kufanya like kuna freedom of expression. Watu wakikuja pamoja wakuwa na freedom of expression about something, tuseme kitu yenye ina affect people from the western region, wanakuwa freely to express to the national government na ikuje iwaelewe. So the first thing that inaleta inachangia democracy of political parties ni freedom of speech. Alafu ya pili, mimi naweza sema pia like how you people have came out and how you are speaking in unison, unity among the people pia inaleta hizi democracy in political parties. Yeah.
Political parties are fundamental for the functioning of democracies. They organize political participation and represent diverse social interests. Political parties facilitate democracy through elections and governance. They also gather and express interests of various societal groups. Political parties create platforms for policy discussion and public support during elections. Competition among parties is a key element of democratic systems. They help form legislative majorities and select executive leaders. Democratic socialist parties focus on promoting social and economic equality. These parties advocate for public ownership or control of essential industries, and their goal is to ensure economic decisions benefit the entire population. Democratic socialist parties aim to reduce poverty and wealth inequality.
We've been looking at how political parties promote democracy in the Kenyan government, and now we are going to tackle on how they undermine democracy in Kenya. Stay tuned, there is more to learn.
Political parties in Kenya, hizi vyama vya kisiasa ndio zinarudisha wanasiasa wadogo wadogo chini, kwa maana hao watu ndio broker, hao watu ndio wanasimama chini chini kuzima ndoto zetu. Imagine kama 2027 election inakuja, kitu inaitwa zoning, utakuja useme kwamba kuna chama fulani kama ODM inataka mtu wao, UDA inataka mtu wao, na wanawapatia mtu wa UDA, wanazima ODM.
Sasa tunataka political parties ingekuwa zina haki ya wananchi wenyewe wanaamua tuseme ama nominations. Nominations wanapeanga mtu ako na pesa, wananyima mtu mwenye hana pesa. Sasa vyama vya kisiasa zimezima wanasiasa wa idea, wakaleta wenye wako na pesa. Sasa political parties hao ndio wanarudisha Wakenya nyuma. Ya pili, recent election ilipita 2022. Ukiangalia kama tuseme Bungoma County, watu wengine wali step down in the support of the recent one. Kama Marakaratutu Ward, Ford Kenya haiwezi pea candidate mwingine ticket kando na majority leader. Hata kama uko na ground watapea tu Nyongesa. Sasa vyama vya kisiasa tungekuwa na namna ingine ya kuingia kwa kura kuliko hizo vitu, tungewachana nazo. Hiyo ni kitu inaturudisha Wakenya nyuma.
Okay, my name is Jela Situma and I'm a reporter, a political reporter here at Tandao and the whole large in Kenya as a Kenya in large. Yeah. Okay, like things that have undermined the political parties, the democracy of political parties. Kitu ya kwanza ni kuwa ethnical based politics. Tuseme kwa mfano sisi kama Waluhya tumekuja pamoja, alafu tunasema sisi kama Waluhya tunapigia mtu mmoja kura, ama kama Wajaluo pia wanakuja pamoja wanasema wanapigia mtu fulani kura. Sasa inakuwa ni mna form political parties in accordance to your ethnicity, place yenye mnatoka. So hiyo pia inachangia like democracy, uhuru wa vyama vya kisiasa. So imechangia pakubwa katika kusorotesha watu wengine kuja pamoja, kuwapea nafasi ambayo mnafaa, ili muwasikize pia kutoka tuseme mtu akitoka tuseme the central part of Kenya kuja huku Western, akuje aweke watu wa Western pamoja, inakuwa ni ngumu. So lazima mtu pia atoke kwa hiyo group ya ethnical base, ndio pia yeye akuwe anatambulishwa na hao watu. So hiyo imechangia pakubwa katika kusorotesha vyama vya kisiasa. Alafu pili, kuna hii kitu tunaita the money based politics. Watu wanakuja wanamwaga pesa place fulani. Sasa kumekuwa na campaigns mingi, lakini mtu anakuja na pesa kiwango kikubwa ambacho kinakuja kinasorotesha haya maendeleo ya place fulani. Kwa mfano, unapata wewe ndio unaanza kisiasa saa hii. Kwa mfano, umeingia kwa siasa, miaka tu haijaenda sana, maybe uko na miaka 5 ama 10, hauna pesa ya kutosha, but kuna huyu jamaa anakuja na pesa ya kutosha, pesa mingi kabisa. Anakuja yeye amekuwa maybe speaker of the National Assembly ama amekuwa vice president. So kama mna compete na mtu kama huyo, tuseme kama huku Western, unapata yeye ako na pesa, wewe hauna. Watu watamwamini yeye sana kwa sababu ako na pesa. Akikuja akimwaga pesa mingi kwa watu, hiyo pesa itachukuliwa na watu na watampigia kura, kuliko sisi wenye hatuna pesa. Kwanza tukianza tutapata changamoto kubwa. So hiyo pia inaathiri the democracy of the political parties in Kenya. Naam.
Lakini nyinyi watu wa Western mnajua, baba akikufa, unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM, wameninyang'anya matani yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliyowachia, lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyenitoa hapa kufika nafasi ambayo niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa.
Political parties remain essential pillars of Kenya's democratic system because they facilitate political participation, leadership recruitment, representation, and peaceful competition for power. Nevertheless, the 2022 general elections revealed that challenges such as ethnic politics, weak internal democracy, money politics, and party defections continue to undermine the democratic consolidation. Strengthening political parties through effective legal enforcement, civic education, transparent nominations, and issue-based politics will be essential in ensuring that future elections are more inclusive, accountable, and democratic.